Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa kombe la shirikisho barani Afrika, mchezo wa kundi A ambao tumetoka kushuhudia hapo siku ya jana kutokea katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya CS SFAXIEN kutokea katika nchi ya Tunisia, ambapo mchezo huu uliweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Simba Sports Club kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 2-1. Lakini ndani ya dakika 90 katika mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya CS SFAXIEN kuna matukio mengi ya utata ambayo yameweza kujitokeza ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine kuna adhabu mbalimbali zitakwenda kuihusu klabu ya soka ya Simba sambamba na klabu ya soka ya CS SFAXIEN kutokea katika nchi ya Tunisia. Fahamu, kabla ya kwenda kukujuza kile ambacho kimeweza kujiri kutoka katika shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF. Sasa fahamu mchezo huu ulimalizika kwa Simba kuweza kuondoka na ushindi wa mabao 2-1, ambapo bao la Simba la kwanza lilifungwa katika kipindi cha kwanza na bao la pili likifungwa katika kipindi cha pili. Lakini tunashuhudia bao la klabu ya soka ya CS SFAXIEN lilifungwa katika dakika ya 3 kupitia kwa Hazim Haji Yassin, na mara baada ya bao hilo kufungwa tunashuhudia katika dakika ya 7 Kibu Dennis Prosper akaweza kusawazisha kutokana na faulu ambayo ilipigwa na Jean Charles Ahoua, kisha Kibu Dennis Prosper kuweza kupiga kichwa na kuisawazishia klabu ya soka ya Simba Sports Club. Lakini kabla ya mpira kumalizika, ikiwa zimeongezwa dakika 7, basi katika dakika 90 ikiwa inakwenda dakika ya 8 katika zile 7 ambazo zimeongezwa, basi kwa upande mwingine Kibu Dennis Prosper akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba Sports Club bao la pili kutokana na cross ambayo iliweza kupigwa na mchezaji Yusufu Kagoma. Na mara baada ya mchezo huu kumalizika, tunaona watu wengi wameweza kuujaji mchezo huu kwa namna yake. Sasa ngoja tukakujuze yale matukio tata ambayo yamejitokeza katika mchezo huu wa Simba dhidi ya CS SFAXIEN, na je, adhabu zitakwenda kuwa ni zipi? Kwa sababu kuna sheria ambazo zinasimamia mpira wa miguu. Kwa hiyo kama kuna adhabu ambazo zimeweza kutokea na fujo ambazo zimeweza kutokea, basi kwa upande mwingine lazima zitawahusu wale ambao wameweza kufanya fujo katika mchezo huu wa Simba dhidi ya CS SFAXIEN. Fahamu, katika mchezo wa Simba kipindi cha kwanza tunashuhudia wakati wa kwenda mapumziko, tunashuhudia kwa upande mwingine wachezaji sambamba na benchi la ufundi la CS SFAXIEN waliweza kumzonga mwamuzi wa kati wakilalamika kwamba mwamuzi huyo alikuwa achezeshe fair mchezo huo. Lakini katika kipindi cha pili katika dakika ya 58 kuna tukio jingine tata ambalo liliweza kujitokeza, ambapo tukio hili linamhusu Che Malone Fondoh, ambapo Che Malone Fondoh alimchezea rafu mchezaji wa klabu ya soka ya CS SFAXIEN akiwa yeye ndiye mchezaji wa mwisho. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine mwamuzi wakati pale alimpa Che Malone Fondoh kadi ya njano, pale ingestahili kuwa kadi nyekundu kwa sababu Che Malone Fondoh alikuwa yeye ni mchezaji wa mwisho. Kwa hiyo mwamuzi akaweza kupeta na kuipa faida klabu ya soka ya Simba Sports Club. Lakini kabla ya mpira kumalizika, Simba waliweza kupata bao la pili. Kumbukwe ziliongezwa dakika 7, lakini Simba bao lao walifunga katika dakika 8 katika zile 7 ambazo ziliongezwa. Kwa hiyo watu wengi tunaona wameweza kulaumu na kuona kwamba klabu ya soka ya Simba Sports Club wameweza kupendelewa. Hakika kwa upande mwingine ukiangalia kimakini, basi pale klabu ya soka ya SFAXIEN walikuwa wakipoteza muda, kwa hiyo mwamuzi alikuwa akijaribu kufidia, ndio maana Simba wakanufaika na ile advantage ambayo mwamuzi aliweka katika zile dakika za nyongeza. Lakini tukio jingine kubwa ambalo limetokea ni nje ya uwanja, ambapo tukio hili limehusisha mashabiki wa klabu ya soka ya Simba sambamba na mashabiki wa CS SFAXIEN, ambapo imeonekana katika uwanja wa Benjamin Mkapa fujo kali zikitokea. Mashabiki wa Simba walikuwa waking'oa viti na kuwarushia mashabiki wa CS SFAXIEN na baadhi yao wakaweza kuumia. Hata ukiangalia mara baada ya mchezo kumalizika, kuna baadhi ya mashabiki wa CS SFAXIEN walikuwa wakitokwa na damu. Habari kufikia ni kwamba kutoka CAF kuna uwezekano mkubwa wakaifungia klabu ya soka ya Simba kuingiza mashabiki katika uwanja Wa Benjamin Mkapa pindi mechi zao ambapo zitakuwa zikichezwa. Ikumbukwe CAF wamekuwa wakifuatilia matukio mengi ambayo yanahatarisha usalama wa mashabiki sambamba na wachezaji. Kwa hiyo imeonekana kama mashabiki wa Simba wamefanya fujo na kung'oa viti katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo huenda ikaikosti klabu ya soka ya Simba kupelekea mashabiki wake kufungiwa, kwa sababu CAF tumeshuhudia vilabu vingi wamekuwa wakivifungia kuingiza mashabiki. Hata klabu ya MC Alger ambao wametoka kucheza na Yanga pale kwao walifanya fujo, na tunaona kwa upande mwingine mechi dhidi ya Yanga walifungiwa kuingiza mashabiki. Si MC Alger tu, bali kuna vilabu vingi ambavyo kutokana na zile sababu za kuhatarisha usalama wa mashabiki ama wachezaji, basi kwa upande mwingine wamekuwa wakifungiwa. Kwa hiyo huenda tukashuhudia Simba wakifungiwa kwa sababu tayari CS Sfaxien wamelalamika. Lakini mara baada ya mchezo kumalizika katikati ya uwanja tunashuhudia wachezaji wa klabu ya soka ya CS Sfaxien walimfuata mwamuzi wa kati ambaye alikuwa akichezesha mchezo huo na kutaka kumpiga, na ukiangalia walikuwa wakimzonga kweli kweli, wengine wakiruka mateke. Sasa ile imehatarisha usalama wa mwamuzi wa kati ambaye alikuwa akichezesha mchezo huu. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine, kwa sababu ya hili ambalo limeweza kutokea, basi marefari watakwenda kuripoti kile ambacho kimeweza kutokea kwamba CS Sfaxien kupitia wachezaji wao na benchi la ufundi walikuwa wakitaka kuwapiga, na baadhi imeonekana kwamba wakiwapiga sambamba, na kuna wale mascout wa Simba ambao walikuwa wameingia ama security guard ambao walikuwa wameingia kwa ajili ya kwenda kutuliza zile ghasia ambazo zilianzishwa na wachezaji wao. Kwa hiyo huenda tukashuhudia na klabu ya soka ya CS Sfaxien kutokana na vurugu ambazo wamezianzisha pale katikati ya uwanja, basi kwa upande mwingine kuna uwezekano mkubwa nao pia wakaweza kufungiwa aidha kuingiza mashabiki ama kutozwa faina. Kama kuna watu ambao wataonekana walikuwa wamefanya zile fujo, huenda CAF wakawapa adhabu kali. Kwa hiyo tunashuhudia au ni baadhi ya matukio tata ambayo yamejitokeza katika mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya CS Sfaxien. Kwa hiyo tunaona huenda klabu ya soka Simba wakakumbana na adhabu kali kutoka CAF kwa sababu ya mashabiki wake kufanya fujo katika uwanja wa Benjamin Mkapa, kwa sababu CAF hawaruhusu vilabu kufanya fujo pindi ambapo wanakuwa wanacheza. Kwa hiyo tunaona hiko ndicho kilichojiri katika mchezo wa Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya CS Sfaxien kutoka katika nchi ya Tunisia, mchezo ambao ulikuwa ni wa kuvutia kweli kweli na ulikuwa na drama zake ambazo kwa upande mwingine CAF watakwenda kuzihukumu. Nini maoni, nini mtazamo kwa hiki ambacho kimeweza kujiri kwa mashabiki wa Simba kuweza kufanya fujo katika uwanja wa Benjamin Mkapa na kung'oa viti kuanza kuwarushia mashabiki wa CS Sfaxien mara baada ya Simba kuweza kusawazisha bao katika dakika zile za lala salama? Una nchi ya kushauri, unao nafasi ya kwenda eneo la comment na kutoa mtazamo wako kwa hiki ambacho kimeweza kutokea. Je, ni nini ambacho kifanyike kuweza kukomesha fujo kama hizi? Kwa sababu mpira ni mchezo ambao unawakutanisha watu, mchezo ambao unahitajika kuleta furaha na amani. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine hiki ambacho kimeweza kutokea hakistahili na kinapingwa kunako sheria zinazosimamia mpira wa miguu sambamba na watu ambao wanafuatilia mpira. Kwa hiyo toa maoni nayo nini unachokuongelea kuhusiana na hiki ambacho kimeweza kutokea katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kuna wataalam wa tiba za asili, lakini Sheikh Issa Sultan ndiyo kiboko yao na habari ya mjini. Kutana na Sheikh Issa Sultan kwa huduma zifuatazo: kusafisha nyota, matatizo ya uzazi, mvuto wa mali, kuondoa nguvu za giza, kurejesha nguvu za kiume, kukomesha usaliti kwenye ndoa, kushinda bahati nasibu. Jinsi ya kuwasiliana na Sheikh Issa Sultan, unaweza kupiga simu namba ama kumtafuta kupitia WhatsApp kwa namba zifuatazo: 0762116248 au namba 0760778929. Pia unaweza kumcheki Sheikh Issa Sultan kwa ushauri mwingine. Mpigie muda wowote Sheikh Issa Sultan ili utibiwe. Hakika Sheikh Issa Sultan ndiyo kiboko yao na habari ya mjini.